Niko na wageni kama nilivyokuambia kwamba hapo awali kwamba watakuwepo ndani ya studio hapa. Leo tuko na Msakatonge live moja kwa moja kwa wewe ambaye ulizoea kwamba anakuwa ni recorded, leo wanakuja kuzungumza moja kwa moja. Na ni nini ambacho tumepangilia kwa siku ya leo? Ni masuala mazima ya saruni, unazifu. Kwa wewe ambaye unahitaji kunyoa, kupendeza, unahitaji kufanyiwa masaji, mwili wako ukae vizuri kabisa, kaa tayari kusikiliza kipindi hiki maalum kabisa ambacho kinakujia sasa hivi kuanzia dakika hizi ambazo unaendelea kusikiliza. Niko na wageni hapa. Karibu sana ndani ya studio za Mpanda Radio FM.
Asante sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Kalusa. Mimi ni manager wa Business Classic Barber Shop. Nimekuja na vijana wangu hapa. Nadhani wao ndio wahusika wakuu sana kwenye masuala ya hizo huduma. Kwa hiyo watawatambulisha vizuri wasikilizaji ili watambue kwamba ni huduma gani ambazo zinapatikana pale kwetu.
Kwa majina naitwa Abduli Waziri.
Abduli Waziri,
Niko kampuni ya Business Class Barber Shop.
Business Classic Barber Shop. Safi kabisa. Dada hapa.
Naitwa Neema Muna, napatikana Business Classic Barber Shop.
Asante sana. Labda kwa kuanza na kaka hapa, msikilizaji wetu anayetusikiliza ajue shughuli zinazofanyika pale.
Shughuli zinazofanyika pale kwenye Classic Barber Shop ni kama huduma bora zifuatazo. Kuna kunyoa kuzingatia engo, kuna kunyoa kutumia kisu cha kipara, kuna masaji, kuna pedicure, manicure, kuna rafu dread, pia na huduma zingine.
Labda kuna vitu vingine umezungumza tu kwa kuvitaja, msikilizaji anaweza asivijue. Kuna kunyoa kwa kuzingatia engo, tuanzie hapo. Tunapozungumzia kuzingatia engo tunamaanisha nini?
Kuzingatia engo panakuwa na vifaa vyake kama kuwa na rula, kalamu na pia na mashine za kisasa.
Ni kuzingatia engo.
Kuzingatia engo.
Kuna mchoro mmoja nimeuona kwenye status, jamaa ameuweka ni kama kisu vile kimekata, sijajua kama imekuweje kweje. Ndio hiyo unayomaanisha kuzingatia engo.
Kuzingatia engo. Tunakuwa mpaka na kobiro futi, tunakuwa tumekamilika kwa ujumla.
Sawa kabisa. Na swala zima la umekutengeneza nywele labda wadada mitindo mbalimbali na wakaka mitindo mbalimbali, hii yenyewe ikoje?
Kama mitindo ya wadada tuna 12, tuna mirija na huduma zote za wadada zinapatikana
Wanapata huduma zote.
zote.
Nirudi kwa dada hapa.
Kwa sisi wadada, kazi tunayoifanya ni scrub, rozi kichwani kama masaji ya kichwa, masaji, scrub usoni, kuosha miguu na mikono hivyo. Masaji ni huduma nzuri, kwanza inanyoosha viungo, maumivu ya mgongo, sijui mikono, miguu hivyo. Ni kama tiba masaji.
Ni kama tiba. Sawa. Ngoja mimi nirudi kwa meneja kwanza kabla hatujaendelea. Kwanza kwa sababu kuna ofa kede wa kede ambazo tumeambiwa ziko pale, ni pamoja na tuzungumzie swala la kinywaji. Ili lipoje kwanza pale.
Kiufupi ni kwamba tumetambua kwanza mji wetu una joto sana. Pia vile vile wateja wanapokuja pale tunakuwa na wateja wengi, hawezi kufika tu akawa anasubiri. Kwa hiyo mteja anapofika pale tunampa kinywaji, anapumzika huko anasubiri huduma. Kwa hiyo kwetu tumeona inaweza ikawa ni njema sana kuwajali wateja wetu kwa kupitia kitu kama hicho. Mteja anaweza kaja pale na bodaboda, labda nauli yake ni shilingi 1000. Anafika moja kwa moja mezani pale, anaomba, jamani, naombeni kulipiwa, bodaboda yuko hapo nje. Analipiwa nauli shilingi 1000. Tumefanya hivyo kwa sababu kuna wateja ambao wako mbali kidogo, naweza nikasema pembeni kidogo na mji, labda yuko Semlo huko au wapi. Kwa hiyo nauli ya kutoka hapo kuja kufika pale ofisini ni shilingi 1000 tu, labda kwa bodaboda au kwa bajaji. Kwa akifika pale sisi tunampokea, akifika atajieleza moja kwa moja, sisi tutamhudumia kama jinsi alivyojieleza. Watu wengi sana anapokuwa amefika mazingira fulani wanakuwa na simu zao hizi kubwa. Kwa hawezi kukaa tu. Kwa tukaona inaweza ikawa ni vyema sana tukiwatengenezea mazingira kwamba akifika pale wanapata huduma yao safi ya internet huku wakiwa wanafanya huduma au wanasubiri huduma. Umeona? Kwa tukaona tuongezee kitu kama hicho hapo ili waendelee kufurahia huduma zaidi. Kwa hiyo tunahitaji waje vijana ambao wanahitaji kupendeza, vijana wajanja ambao wanahitaji kupendeza waje pale, wanazingatiwa engo vizuri, yani la food ready sijui nini sijui Yani huduma zote ambazo yani mteja yoyote yule ambaye anahitaji labda kupendeza aje, huduma hizo zinapatikana pale. Sasa hizi huduma za kunyoa, mitindo ya kisasa kwa wadada, mirija, netiwevu. Na kama watakuwa na mashaka zaidi, mimi nina akaunti zangu mtandaoni. Waingie TikTok, Instagram, wanaandika tu Business Classic, wataona huduma zetu tunazozifanya pale. Kwa hiyo watafurahia zaidi wakiangalia huko, hawatakuwa na wasiwasi hata kutukaribia pale Business Classic Barber Shop.
Kwa nini kutafuta labda kwenye mitandao ya kijamii kutafute kwa jina lipi?
Mimi nadhani aandike tu Business Classic Barber Shop, atapata ataipata akaunti yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.